Heshima yako.
Asante, marhaba.
Jioni hii mbona kama kuna kitu kinakuliwaza kichwani? Nini tatizo? Klabu hapa tunazungumza michezo, klabu yako unaishabikia, una wasiwasi nayo kwa swali ambayo nitakuletea?
Yaani sina wasiwasi kwa asilimia 98.5.
Hana wasiwasi kwa asilimia 98.5. Mimi nitakuwa na tafasiri ili tusikie wote. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Yanga katika kilele, bingwa mtetezi, Simba nafasi ya pili, wamelingana kila kitu. Hofu imeanza kutanda katika mitaa hii miwili ya Jangwani na Msimbazi kwamba inawezekana kwa mwendo ambao ameanza mmojawapo ubingwa unaelekea sehemu fulani. Mzee wangu, kwanza wewe unaona wapi ambapo kuna nukia nukia pilau la ubingwa?
Pilau la ubingwa mimi naliona pale Msimbazi, taswira inaonyesha huyu mtetezi ana presha kubwa, lakini huyu anapambania arudishe heshima yake, na anayeangaliwa kwa asilimia kubwa ni mtetezi, ndo ana wakati mgumu. Kila anapoingia atakutana na bato la nguvu. Kwa hiyo ambaye anaangaliwa na kwa staili iliyomo ambayo Jangwani wameandaa mtazamo ambaye naona anaenda kuwaangusha Jangwani ni Makambo.
Ni Eliot Ebenezer Makambo. Kwa nini?
Sababu kubwa ni kwamba once Mayele atakapofeli, atakapopata hata injury yoyote au homa yoyote, maana yake anayemreplace ni Makambo, na ndo kwa klabu nzima formation zao zote wanaelekeza kwa nani? Kwa Mayele ili ascore.
Nakuelewa mzee.
Hivyo inatuashiria kwamba Mayele anapokuwa amedhibitiwa, maana yake uwezo mpana wa kuweza kuwin asilimia inabaki kama 50, yani kati ya 45 mpaka 50 ya kuweza kuwin game.
Swali la msingi limenong'onezwa huku nyuma kwamba huoni magoli ya Feitoto ya mbali kwamba anaweza akawasaidia Yanga, huoni magoli ya shuti mtoto ya Aziz Ki ambayo anawashinda magoli kipa, lakini pia huoni faulo za Juma Shabani Soda ya Bemba ambayo anapiga na magoli kipa anakubali. Kwa nini unawaza kuhusu Mayele wakati wengine pia wanafunga? Kwa Yanga hata akiumia mwingine, si ndio wazee? Tunaelewana? Wananchi mnanielewa? Wapo ambao watafunga.
Mtazamo unaonyesha asilimia 68, asilimia 68 ya performance ya Yanga mwaka jana kutafuta ushindi imelenga kwa Mayele.
Zimepanda sasa.
Na hiyo ndo idea ambayo Yanga African wamekuja nayo na ndo tegemeo kubwa. Ukiangalia kwa mmoja moja, mpinzani wao alikuwa hana competition yoyote ya magoli na Mayele. Lakini kwa sasa hivi yani competition ya Mayele na Phiri inalingana.
Kuelewa na kuelewa mzee wangu.
Unanisoma eh?
Na kusoma.
Maana yake imagine huyu tayari hakuwepo kufanya competition hata kwa asilimia 10, amkimbilie nani? Mayele. Sasa hivi Simba Sports Club ina mtu ambaye anapambana na Mayele ili hali ni striker. Ni striker number 10.
Namba 10 nani namba 10 nyuma kidogo ya striker.
Na ana win. Na saa zingine anacheza namba 11. Ukiangalia kwa hali hiyo unaona kwamba Simba tayari wana watu wawili. Okra ana win na Phiri ana win.
Minyapo hapo mzee wangu. Mchambuzi, shift kidogo hapa, namtaka mwana Young Africans mwingine na maswali ya Yanga analodi. Mzee wangu minya hapo hapo. Mzee wangu, swali langu la mwisho ambao nilisema nitakuja kukuuliza ni hili hapa. Umenifafanulia kwamba ni nani wa Simba. Na katika kuzungumza kote ukajikanyaga sehemu ambapo mashabiki wa timu zingine watamani kugusa. Umesema Moses Phiri ukimtazama Mayele wana uwezo sawa. Yaani kama nikikutafsiri sawa unasema Moses Phiri anafunga kama Mayele, means wana uwezo sawa na Mayele. Lakini vitabu vya historia vinaturudisha nyuma ya kwamba huyu Mayele hajaanza leo. Huyo Moses Phiri inawezekana tu ni ule moto wa mabua unawaka wewe afu utakuja kuzima. Huyu Mayele ni kila siku, lakini ukitazama magoli ya Mayele unaona kweli kuna kitu pale. Kitu gani kwa Moses Phiri umekiona mpaka unalinganisha na top striker kwa sasa wa ligi kuu soka Tanzania bara Fiston Kalala Mayele Chete Tetema. Tunzetu.
Mtangazaji, niseme wazi kwamba Phiri ni mchezaji bora ambaye amekuja ndani ya klabu ya Simba akionyesha ufanisi wake wa kazi wa kuona lango. Ni mchezaji ambaye ameingia akitokea Zambia kwenye timu yake akiwa na magoli kwenye ligi yake magoli 14.
Inaeleweka hilo.
Magoli 6 ya CAF.
Inaeleweka hilo.
Kwa hiyo kwa mwanamichezo yoyote hawezi kudoubt swala la Phiri. Ni mchezaji anayecheza winga au anacheza namba 10. Lakini Mayele ni full striker. Mpaka saa hizi analingana na mtu ambaye kazi yake ni kutoa assist na akipata chance tu ya ziada ndo afunge. Lakini mpaka sasa Mayele na Phiri wapo sawa.
Minya tena swali la msingi, Mayele na Phiri wapo sawa. Umetoa data wewe ulipojichanganya. Hata wewe magoli 14 Michael Sarpong amewaifunga huko Burundi, alipokuja hapa alikaa msimu mzima, aliweza kapita mechi 10 hajafunga. Hata hayo magoli ambayo unayataja 20 na Moses Phiri ya msimu mzima, walikuja mastriker hapa wakina Ipendemie wakafunga leo, wakakaa siku 10 hawakufunga. Kwa Moses Phiri, huyu Moses Phiri ambaye mnamuita afande, ambaye anaonekana yaska waka kweli kweli, kitu gani ambacho nyinyi mnakiona labda cha tofauti ambaye Mayele hana? Kwa sababu Mayele ambaye tunamzungumzia sio tu striker. Tukikurudisha kwa goli ambalo amekufunga wewe ngao ya hisani, alianzia nyuma huko, kawaweka watu chini, kawaweka chini, katafuta nyavu kaweka. Juzi hapa tusijisaulishe, Mtibwa walikipata cha moto, katoka toka katikati, beki wa kwanza kalala, wa pili kalala, katafuta engo kaweka. Huyo sio striker ambaye anasimama. Kwa Phiri ana kitu gani cha tofauti kumzidi Mayele ambaye mfungaji namba 2?
Tuseme
Au kuna kumsaidia? Maanake kama mzee inawezekana kama mmemziria timu nyinyi Simba Sports Club, mwe mna shift, mwe mnajipanga, mnaelewa maswali ambayo namuuliza mzee hapa. Mzee wangu twenzetu.
niseme Phiri ana vitu vya ziada.
Ya ziada.
Phiri anafika. Mayele anatafuta awezeshwe.
Awezeshwe.
Lakini Phiri anafika box to box.
Box to box.
Kwa hiyo ukimwangalia, ndo maana Phiri anaonyesha kila game ana win na mchezaji anayetoka pembeni ni winga. Kwa hiyo Phiri bado na appreciate kazi za Phiri zinaonyesha kwamba zina uwezo mzuri wa kuleta competition na Mayele. La kuleta, naomba mnielewe, la kuleta competition na Mayele ambaye ni player mzuri, si hatumbezi Mayele, lakini amepata mtu ambaye sio striker, ni winga, lakini anatia competition na Mayele.
Kuelewa na kuelewa. Na Mayele.
Kwa hiyo ndo inanipa mimi kiburi cha kuonyesha Mayele sasa hana msaada. Ndo maana nilitanguliza nikasema atakayoiangusha Yanga ni Makambo. Sijui kama ulininoti
Nilikuelewa kwamba atakayeangusha Yanga ni Makambo, kwa sababu akija kuumia Mayele ama kupata tatizo lolote hamna backup sahihi, si ndio?
ya.
Yes.
Na